Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Karibu sana popote pale ulipo, ukiwa ni msikilizaji wa BT2 na unaona tukio moja zuri kabisa, tunakurudisha nyuma kidogo tarehe 10 mwezi wa 10 2020.
Yeah. Okay.
Ni tukio moja zuri kabisa lilofanyika huko pale Kidongo Chekundu na watu wameazimisha siku ya watu wa ugonjwa wa akili duniani. Nipo na Rich hapa atazungumza kuhusiana na hili tukio kwake.
Yes, kabisa. Okay.
Mansuri ameperform vizuri, ameact kama ni mgonjwa wa akili. Rich, namzungumziaje Mansuri?
Okay, Kiukweli bwana, clip hii nilipoiona mara ya kwanza basi da nikasema mshikaji huenda labda ashaingia kwenye sanaa kwa muda mrefu sana, lakini nakuja kufuatilia ule ukweli naambiwa ni ndo kwanza mara yake ya kwanza, lakini pia kaperform fresh sana, utasema ni mzoefu.
Lisha mara kwanza tu siku yake ya kupangwa na siku ambayo tukio linafanyika ni mara yake hapo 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 ana perform na hapo hapo ana reaction, yani anafanya yale matukio labda kupangiwa formation yake iko hivi, iko vile, iko hivi.
Okay. Okay, kwa vile ni mtu wangu wa karibu sana, itabidi mimi nifuate chocho na kumwambia bwana, inakuwaje mbona umepita fresh mule ndani na watu wakabaki kuduaa sana, watasema kwamba mshikaji ni mzoefu. Alichonijidokolea kwamba alisema kwamba yeye ni anajiamini, nikagundua kwamba watu ambao wanajiamini ni wanafanikiwa kwa wepesi sana kutokana na ule kujiamini kwao. Bwana, hili ni fundisho tosha kabisa kwangu, pia nimejifundisha kwamba okay.
Hebu tuitizame hii performance yake ilivyofanya vizuri na watu wamepokea vizuri sana. Tuitizame kidogo.
Okay.
Askari njoo tusaidie.
Niachieni bwana, mtapasua
Hodi madaktari, daktari, hodi hodi.
Niache bwana.
Karibuni.
Sasa
Msonge mbele. Mfungueni kwanza. Hebu mfungueni kwanza.
tulifungua
Mfungueni, mfungueni kwanza. Mfungueni.
pita huko.
Mfungueni.
Fungueni njia pita. Haya, mfungueni.
Nyie vipi nyie jamani?
Mazuri, mazuri.
Wewe nani bwana?
Mie muuguzi naitwa Mariam.
Ah, jamani umependeza
Asante. Naomba unisikilize, angalia Mariam kwanza. Vipi hali?
Nina
Mansuri, najua una hali yako kwa sababu amekuleta hapa bila ya ridhaa yako.
kweli kweli umejuaje?
Kweli, na nafahamu machungu unayopitia.
Kweli kweli
Ila naomba tusikilizane ili tupate kukuhudumie. Najua hapa kwamba uko katika sehemu salama. Sawa?
Kama hivi salama.
Ukiwa utatuahidi utatulia, tunaweza kukufungua. Utatuahidi hivyo?
Nitatulia lakini mimi nina njaa.
Chakula tutakupa na matibabu tutakupa.
Sasa nile wote chakula.
Mimi nataka nizungumze na wewe mpaka nijue shida zako hasa nini na tufikie muafaka. Tafadhali naomba unisikilize Mansuri.
Nina njaa.
Chakula nitakupa, lakini naomba kwanza nikupe dawa ili upumzike. Sawa?
Sawa.
Haya, naomba nikupe dawa.
Niache kwanza.
Haya, je, utatulia?
Hamna, nitatulia.
Haya, mwacheni. Haya, naomba nikuchomee sindano, sawa?
Haiumi hiyo.
Haya, ni salama kabisa kwa afya yako.
Nitanunulia kitoto.
Asante bwana, tumeona tukio zuri sana, tumeperform vizuri sana tukio lake. Asante bwana. Langu jina Pacha Pachizo, ushirikiano mzuri kabisa na kwake.
Rich boy RB4 maniga so like that.
Tumeshikwa mkono na Abrizo.
Babako ndo habari ya mjini so.
Asante sana mzee.